Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga yuko katika kaunti ya Kakamega leo katika harakati za kuleta utulivu chamani kutokana na migawanyiko ambayo inatishia umoja wa chama hicho. Hii ni baada ya tofauti kali kuibuka kati ya washirika wa karibu wa Odinga kuhusu hatua ya chama hicho kutia mkataba wa kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Karibu wajumbe 1,000 wa chama cha ODM wamekongamano katika mkahawa mmoja katika kaunti hiyo ya Kakamega kwa kikao chao na Odinga ambacho vilevile kitampa Raila nafasi ya kujuana na viongozi wa chama waliochaguliwa mashinani katika chaguzi cha chama mwezi wa Aprili mwaka huu. Na tunaungana na mwanahabari wetu kutoka kaunti hii ya Kakamega, Violet Auma, akitupasha zaidi kuhusiana na mkutano huu wa Raila Odinga na wajumbe wa chama chake. Na mwelekezi wangu ananijuza ya kwamba kumekuwa na yale matayarisho ya uchaguzi mdogo katika eneo la Malava. Tuungane na mwanahabari wetu Violet Auma atupashe zaidi jinsi matayarisho haya yanaendelezwa katika kaunti hii. Violet?
Asante sana mwenzangu, ulivyosema katika kaunti ya Kakamega leo kuna mambo mengi tu. Mwanzo kabisa ulivyosema kuna huo mkutano wa ODM ambapo Raila Odinga anaweza kukutana na wajumbe katika mkahawa mmoja mjini Kakamega. Na vile vile kutoka hapa tutaweza kuelekea huko katika huo mkutano wa Raila. Basi tuweze tu kuwajuza watazamaji wetu kinachojiri eneo hilo, lakini kwa sasa niko katika eneo la Malava, ikiwa ni eneo bunge hili ambapo mbunge wa eneo hili aliweza kufariki mapema mwaka huu, na hivyo basi chaguzi ndogo zinatarajiwa kufanyika eneo hili. Niko na wakazi hapa ambao ni wanachama wa DAP Kenya hii leo. Vile vile kando na Raila Odinga kuzuru kaunti ya Kakamega, tunaye kiongozi wa chama cha DAPK ambaye ni Eugene Wamalwa pamoja na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Natembeya, ambao wanatarajia kuzuru eneo hili wakati wowote kuweza kupigia debe mgombea wao katika chaguzi hizi ndogo za Malava ambaye ni Seth Panyako. Badala ya kuandika mate na wino upo, wacha niweze kuzungumza. Tuna wanachama wamejiandaa vipi, maandalizi yakoje hii leo? Tuanze kwako, tueleze kwa majina na leo mkutano wa leo ni kuhusu nini hasa?
Mimi naitwa Sami Kaskon, mkazi wa Malava. Mkutano wa leo ni mkutano wa Mheshimiwa Seth Panyako ambaye anajiunga rasmi na chama cha DAP. Tutakuwa tunafungua ofisi na tuweze kufanya mkutano wa hadhara, tuweze kuhutubia wananchi. So tuko na viongozi ambao watakuwa na hutubu, tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Gavana George Natembeya na viongozi wengine. Lakini hapa unajua hivi majuzi alikuwa katika chama kingine, lakini leo tumekuja na anakuja kutangazia wakazi wa Malava kwamba anaingia katika chama cha DAP rasmi. Na hivyo unapokitazama kila mahali utapata baada ya kuingia katika chama cha DAP kila mahali imekuwa blue.
Mengi ambayo mnatarajia mbunge ambaye anatarajiwa kuja ama kuchaguliwa katika chaguzi ndogo, ni kitu kipi ambacho mnatarajia kwa mbunge wenu eneo hili?
Unavyojua tulimpoteza mbunge wetu Mheshimiwa Malulu Injendi, na hali ya maendeleo katika eneo la Malava kwa jumla iko chini sana. Ukiangalia hali ya barabara ni mbaya, hospitali ni mbaya, hali ya masomo iko chini. Ukiangalia wanafunzi wengi hawapati bursaries, wamekuwa wakinyimwa, napata shilingi 2,000. So tumeamua na tuko na matarajio kuwa tukimchagua Mheshimiwa Seth Panyako hizo shida zote tutaweza kuzitatua. Na ukiangalia hapa magharibi hasa sana Malava, tuko na kampuni mbili za miwa ambayo ni West Kenya na Butali Sugar. So ukiangalia licha ya sisi kuwa na hizo kampuni mbili, wakulima wetu wameendelea kunyanyaswa sana. So ndio sababu tunataka mtu ambaye akienda kwa bunge ataweza kutetea maslahi yetu.
Okay. Sasa asante kidogo, naomba usonge kidogo, tuanze kwa majina, lakini kikubwa ningependa kujua nyinyi kama wakazi wa hapa Malava, yule mbunge ambaye alifariki alikuwa katika serikali. Sasa hivi Seth Panyako hayuko serikalini, mbona mnataka kumchagua yeye na sio mtu ambaye yuko serikalini?
Kwanza mimi wacha nianza na majina. Kwa majina mimi ni Tom Shoto, mimi ndio chairman Wa sub county ya Malava wa Seth Panyako. Tulikuwa na serikali ya UDA Malava, mgombezi alikuwa Seth Panyako, tukasaidia serikali ikapita. Vile serikali ilipita ilitupa Seth Panyako. Hakuna maendeleo yenye inafanya Malava serikali. Tunaona tu ikitembea hapa na MCA wote umekuwa kukimbia tu ukifuata serikali, lakini mbele ya maendeleo hakuna. Ndio sisi tunaonelea kwamba Malava irudi kwa standard ya Kenya na ya Western bila Soita Shitanda alikuwa ameiweka. Mtu mwenye ataweza kuiweka hapo ni Seth Panyako, kwa maana tumemuona yeye ndio anafaa kurithi hiyo kiti ya Malulu Injendi.
Sawa sawa kabisa. Asante kidogo, acha niweze kupata sauti ya mama tafadhali. Unajua wamama na maendeleo. Kwenu nyinyi mnatarajia kitu kipi haswa kutoka kwa mbunge wenu mtarajiwa?
Asante sana. Mimi kwa majina ni Selina Mbati kutoka West Kabras, kutoka Mutsuma sublocation polling station. Mimi kama mama naona ya kwamba Mheshimiwa Seth Ambusini Panyako ndiye mwanamume ambaye atatuelekeza mahali pazuri, yeye ndiye atafanya maendeleo sisi wa mama angalau tupate maisha na tupate vile tunaweza kula. Walituletea kitu ati bottom up, ati wamama mboga tutasaidika, lakini hiyo nayo ndio imetulenga, hata pesa imetoka mfukoni. Sasa tungependa huyu Mheshimiwa Seth Ambusini Panyako tumpe hii nafasi atufanyie kazi, na yeye ndiye tosha hapa Malava. Asanteni sana.
Asante. Mwisho kabisa, kauli yako kaka, naomba usonge kidogo. Mwisho tukimalizia.
Mimi kwa majina naitwa Parasa Lumukwana, natoka Butali Kiekulo Ward. Ningependa tu kuomba watu ya Malava, kama tunataka Malava irudi kwa standard ile Soita Shitanda aliwacha, tupikie Seth Panyako kura. Shida ya miwa ile mtu atamaliza ni Seth Panyako. Shida ya hospitali ile mtu atamaliza ni Seth Panyako. Shida ya barabara ile mtu atamaliza ni Seth Panyako. Watu wa Malava msijali chama. Chama kifanyange kazi, kazi ya mbunge inafanywa na mbunge mwenyewe. Kwa hivyo nahakikishia watu ya Malava, mkitaka huduma yoyote, malalamishi yetu nalalamika yote, mlikuwa mkilala kwa cereal board mkitafuta mbolea, Seth Panyako atamaliza.
Sasa asante kidogo, kwa sababu ya muda itabidi tumekatiza, lakini bado kidogo tutakuwa hapa na gavana na vile vile viongozi ambao watafika hapa tuweze kuwajuza watazamaji wetu kitakachojiri, lakini ni swala ambalo tunatupia jicho kando na mkutano huu wa DAP Kenya. Vile vile Musalia Mudavadi tumeambiwa anatarajiwa hapa Malava kuweza kupigia debe wagombea wa UDA, na hivyo basi Raila Odinga naye anaweza kutana na wajumbe wa chama cha ODM hapo mjini Kakamega, na hivyo basi yote tutaweza kutupia jicho na tutawaeleza watazamaji wetu wa TV47 kinachojiri hapa kaunti ya Kakamega. Kutoka kwangu sina la ziada, naitwa Violet Auma, narudisha kwako studioni.
Naam, asante sana Violet Auma, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Kakamega. Maandalizi ya uchaguzi huo wa chama cha ODM na pia safari yake au ziara ya Raila Odinga katika kaunti hiyo. Bila shaka taarifa hiyo Violet Auma atakuwa akituletea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu zifuatazo za saa 10, saa 1 na pia saa 3. Tuangazie.